Burudani na nipo na mjomba Mrisho Mpoto. Mjomba, karibu sana.
Asante sana mjomba. Mambo salama kabisa, habari ya siku.
Habari siku nyingi. Kwanza nauli nani kakupa kuja hapa? Maki siku zote mjomba unaga nauli, watu wamechanga.
Watu wamechanga.
Umekuja kunitembelea leo TBC1.
Watu wamechanga TBC1 kwa sababu hapa ni nyumbani, si ndio? Ndio kweli na uhakika bwana.
Ndio, kwa umekuja kupata ukweli na uhakika.
Kabisa. Na uhakika.
Okay, sawa sawa. Na umekuja na kitu inaitwa sizonje.
Sizonje.
Okay, kwanza hili neno ni neno la lugha gani? Ya kabila gani?
Hili neno sisi Waswahili tunasema neno la kutohoa.
Umetoa kutoka wapi?
Nimetoa kutohoa katika maana. Kwa hiyo unapotoa katika maana unapata neno. Kwa hiyo ni neno ambalo tumelizalisha.
Au umelizalisha?
Tumelizalisha.
Kwa halina maana kwenye lugha yoyote.
Halina maana kwenye lugha yoyote. Sizonje ni neno ambalo nimeona katika maana nyingi nikizikusanya, nikaona tu niseme hizi maana nikilipa maana ya sizonje itakuwa ina maana.
Na kwa labda kwa mazungumzo yako labda S ina maana fulani, I ina maana fulani, Z au vipi?
Hapana, hapana, hapana. Neno kwa ujumla wake ni sizonje.
Sizonje.
Inabeba maana ya nguvu, power, matarajio, tegemeo, mtu, subirio, ugeni. Kwa hiyo nikaona nikiulizwa hilo maana nikisema bwana, okay, hapa tunamzungumzia mgeni, hapa tunazungumzia matarajio, hapa inaonekana kama kuna mtu alikuwa anasubiriwa, hapa inaonekana kama huyu mtu ana nguvu sana. Sasa huyu mtu ni nani? Maswali kama mtu ni nani, anafananaje, anafanyaje, anakuaje? Nikaona kwa hiyo niseme bwana, mtu akitaka kupata maana hiyo yote tunasema sizonje, kwamba sizonje, sizonje maana yake ni nguvu.
Sizonje. Ni nguvu.
Ni nguvu, power, kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri, tarajio, mkombozi.
Tarajio. Mkombozi. Unajua napata maswali mengi ya kuweza kujiuliza. Okay, ilikuwaje kutoka kwenye safari kwenda kwa mjomba hadi kuja kwenye sizonje? Ni hapo.
Lakini sasa hizi ni kazi za fasihi.
Ndio.
Na Waswahili wanasema jambo lolote au neno lolote likirudiwa mara kwa mara watu wanaamini. Kwa hiyo ni mtindo mwingine, ni safari nyingine ya maisha ya Sizonje sasa. Pale tulikuwa tunazungumzia maisha ya mjomba ambaye kakake na mama. Tumetafuta nauli, tumechochea kuni, tumemtuma Adela, tumefanya vitu vingi sana.
Ya mpaka Adela alitumwa.
Mpaka Adela alitumwa ampelekee salamu zile mjomba, salamu zangu nikipata nauli, asanteni kwa kuja, vyote. Kwa hiyo sasa hivi tukaona kwamba tumerudi sasa tunasema
Kwa hiyo ngoja. Hadi sasa ulikutana na kakake dada, kakake mama, ulikutana naye?
kaka yake mama. Hiyo hadithi nyingine tunaweka pembeni.
Kwa hiyo ukufanikiwa kukutana naye. Ukufanikiwa kukutana naye.
Ai bwana wewe bwana mzaa wewe.
Okay.
Wewe China kumekuharibu sana.
Okay, mpango ulikuwa ni nini hasa? Sizonje, unafikisha ujumbe gani?
Sizonje maana yake ni kwamba hata ni ugeni ambao tulikuwa tunausubiri. Ni kwamba tulikuwa tuna hamu tuonyeshwe nyumba yetu ikoje, kwa sababu kama hii nyumba ni yetu, kwa nini ina milango alafu watu wanalala madirishani? Kwa nini ina milango watu wanapita madirishani? Kwa nini kwenye vile vyumba kuna watu ambao waongee Kiswahili? Kwa nini kile chumba kimoja hakifunguliwi? Kwa nini wenyeji wanalala sebleni lakini wengine wanalala kwenye vyumba? Kwa nini kuna shimo la taka watu hawatupi taka wala hawaendi chooni? Kwa hiyo nikasema kwamba na watu wanaogopa kuingia kwenye nyumba yao, hiyo nyumba ikoje huko ndani? Kwa hiyo nikasema kwamba huyu mtu ambaye tulikuwa tunamsubiri anaweza kutuonyesha nyumba yetu ikoje, na atatuambia kwa nini watu wanapita kwenye madirisha na sio kwenye milango, kwa sababu tunataka turudi katika utaratibu sahihi wa watu kupita kwenye milango, madirisha kwa ajili ya kupata hewa na kuangalia nje.
Okay, kwa nini nyimbo zako nyingi unakuwa na Banana? Banana Zorro.
Swali linakuwa mara nyingi sana hili, lakini Banana Zorro nimefanya naye miaka 13 iliyopita, ambayo ni nikipata nauli.
Okay.
Sijawahi kufanya nyimbo nyingine na Banana tena. Baada hapo nikafanya na kina Lina, nikafanya na kina Ismail, nikafanya na kina Nurueli, nikafanya na Maunda Zorro kwenye Samani wanangu.
Ukafanya na dada yake Banana Maunda Zorro.
Kwa hiyo kitendo cha miaka 13 mpaka leo mimi naona kama ni kitendo kikubwa, kipindi kikubwa sana. Unajua watu wanafikiria nikipata nauli ni nyimbo ambayo imetoka jana. Lakini nikipata nauli ni nyimbo ambayo imetoka miaka 13 iliyopita.
Labda kwa sababu muziki yako inaishi.
Sijui inawezekana. Kwa hiyo ndio maana tunasema mbona nikipata nauli kafanya, sasa hivi tena kafanya hii, lakini ni muda mrefu na Banana ana uwezo, Banana ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo niliona ile sayansi yake na mimi zinaendana. Ni kubadilisha tu. Labda naweza nikafanya naye tena baada ya miaka 50 ijayo, miaka 15 au hata wimbo unaofuata, inategemea kama Sizonje tukienda kule nyuma kwenye kumuonyesha maajabu mengine ya ile nyumba, kama tutaendelea kuonyesha mimi na Banana au na watu wengine.
Okay, nani anaandika haya mashairi? Mnakaa chini?
Mimi mwenyewe tu, mimi mwenyewe naandika mimi mwenyewe.
Na ndo vipawa hivyo ambao tunavizungumzia. Hata tunaposema kwenye kauli mbiu ya inuka endelea, ni hivyo kwamba ukiinuka ukiendelea utagundua kitu kingine ambacho Mungu amekupatia. Ndio yale tunakuwa tunaongea kila siku. Kama sikufanya vizuri huku, inawezekana Mungu amenipa baraka yangu iko huku. Kwa hiyo ile swala la watu kukata tamaa tunaliweka pembeni kidogo.
Okay, sawa, tutazungumza. Nataka nikuulize kitu kingine kuhusu na mziki wa asili.
Ndio.
Sana sana wewe na mtu anaitwa Vitalis Maembe mmekuwa mkipambana sana sana, lakini kama kuna watu kama hawauthamini vile mziki wa asili, labda wengine labda kama hauna soko vile mziki wa asili, tatizo ni nini?
Maembe, ndio. Ehe, ehe. Ehe, ehe. Ya maisha, mziki tunasema ni maisha. Hiyo miziki ambayo tunaifanya tunafanya kwa ajili ya maisha. Hatufanyi kwa ajili ya kupata fedha, hatufanyi tunafanya kwa sababu tuna mapenzi ya kweli na huo mziki, tuna mapenzi ya kweli na nchi, tuna uzalendo, tunapenda vitu vyetu vijulikane, watu wengine wajue tuna nini. Kwa hiyo ni maisha, ni sehemu ya maisha vile. Ni sasa wanasema kwa nini umeamua kuishi katika nchi yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema ni kwamba ni harakati, wanasema nabii atambuliki kwao, lakini taratibu na ukiangalia utandawazi ulivyoibeba nchi yetu, kwa hiyo ni vita ambayo sio ndogo. Kwa hiyo upiganaji wake ni lazima watu mwenye taratibu kuwarudisha kwamba jamani, hii ni nchi yetu, hili ni taifa letu, tuna lugha zetu, tuna makabila yetu, tuna vyakula vyetu. Kwa hiyo ni taratibu watu kuwafanya wapende vitu ambao ni vya kwao. Na ndo mchakato ambao mimi naendelea nao hivi sasa.
Okay, sawa. Okay, tumezungumza muziki. Hebu tuzungumze sasa maisha asilia mengine ambapo leo hii unazindua wimbo wako, video ya wimbo wako wa Sizonje hapa Dar es Salaam asubuhi hii, na maajabu unafanyia asubuhi hii.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sawa. Kuna hili swala la kutoa ujumbe kwa wanafunzi waliofeli hasa katika kidato cha 4 ukiwa na kauli mbiu inuka endelea, si ndio?
Yeah. Endelea. Ndio, ndio, ndio.
Umeangalia nini?
Ya, unajua tunasema kwamba sisi wote ni wajenzi wa nyumba moja. Na mimi nilipenda siku moja Mheshimiwa Rais alipokuwa anasema kwamba wakati tunamuuliza yeye amefanya nini ndani ya siku 100, lazima ujiulize wewe umefanya kitu gani katika hizo siku 100. Je, wewe una mchango wote katika hizo siku 100? Tusimnyoshee kidole tu mtu, lakini wewe mwenyewe kama mtu umefanya kitu gani? Kwa hiyo nikaangalia nikaona jinsi ambavyo kundi kubwa la watu linavyozidi kupotea, kwa sababu tunapozungumzia ufaulu, unajua tatizo kubwa sana kwamba hatuna shida na lugha kukopa, kwa sababu Kiswahili kikikopa na lugha nyingine pia ambazo zimenenepa, jambo hili kutumia la usivyo zingetupwa, kila lugha imekopa, sio? Lakini hatuna matatizo na lugha kukopa, lakini tuna matatizo na mitazamo na watu wanavyofikiria. Unanipata nataka kusema kwamba tumekopa neno failure.
Nimekuelewa.
Failure ukisema ufaulu na kufeli ni neno ambalo limetoka kwenye failure.
Ndio.
Kwa hiyo kufailure maana yake imeshindikana.
Imeshindikana.
Lakini ni kweli imeshindikana kwa sababu kuna mazingira ambayo mtu inawezekana asifanye vizuri. Kwa hiyo na ukiangalia katika nani yetu ya Tanzania unakuta watu ambao mimi nasema hawakufanya vizuri kwenye mtihani wa form 4 ni wengi zaidi kulikoni waliofanya vizuri. Lakini hawa ambao hawakufanya vizuri ambao tunasema failure, tunapowashambulia kwa neno mmefeli, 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 kwa nini mmefeli?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa hiyo wale watu wanakuwa wanyonge, wanasema tumefeli basi. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza bomu kubwa ambalo baadaye tunakuwa na wavuta bange, tunakuwa na watu wa madawa ya kulevya, tunakuwa na watu waliokata tamaa. Kuna watu ambao wanasema bora wazaliwe mbwa Ulaya kulikoni wa Tanzania, kwa sababu nchi na jamii yote imeshawaambia nyinyi mmefeli.
Ndio inakuja ile family life.
Family life. Kwa hiyo mtu yule anakuwa anajikuta mnyonge sana.
Potelea mbali.
Nikasema hapana. Na tunasema kwamba mtu akifanya vizuri apongezwe, waliofanya vizuri kutokana na utandawazi huu wapongezwe. Kwa hiyo tukiwapongeza hawa, na ndio maana katika uzinduzi wa leo tuna watu waliofanya vizuri, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, lakini tuna ambao wamefanya vibaya, lakini tunawakutanisha pamoja na mheshimiwa waziri, tunawakutanisha pamoja na wasomi. Kwa hiyo huyu mtu ambaye na wasanii, maki wasanii karibu wote watakuwepo pale.
Na wasanii nini? Lakini nashangaa hujawaleta kama wacheza football, wacheza basketball, kuna wengine
Kwa sababu watu wengi tulichokuwa tunafanya ni kwamba walikuwa wananitumia picha zao, kwa sababu watu ni wengi na wengi sina mawasiliano nao.
wanaomba. Okay.
Lakini mtu yote akinipatia bana Mpoto, mimi nafikiri nitashiriki katika uzinduzi huo, lakini najaribu kumuhusisha. Tunawakaribisha watu wote kwa sababu hakuna kiingilio, ni bure na panajulikana. PSPF jengo ndo hili hapa, kwa sababu PSPF wana majengo mawili haya, kuna hili hapa na hili hapa.
Hey, nyuma yetu. Ndio.
Kwa hiyo haya mapacha na ile moja ambayo ni makao makuu.
Ndio wote wadhamini wetu hao,
Kwa hiyo watu wakifika pale ni bure, hakuna kiingilio chochote, lakini lengo letu ni kuwatia moyo wale ambao
Sawa sawa, tusimamie hapo hapo. Tutakaporejea tutakuja kuzungumza mipango mingine na harakati zako za kuwashawishi vijana kurejea tena, kuinuka na kuendelea katika safari.
kuendelea. Uko vizuri?
Sawa sawa sawa. Flora, hebu.